Kigoma Ujiji, vituo vingi nilienda kuhakiki mwenyewe, nilikuta kama walikuwa wamejiandikisha 408, basi unakuta waliofika kupiga kura walikuwa 300 au 280. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maeneo mengi walijitokeza kwa wingi, ingawa maeneo mengine watu wengi hawakujitokeza. Lakini hilo tumelizoea. Ukiangalia hata katika uchaguzi mkuu utaona watu wanakuja kujiandikisha kwa wingi, msingi wao ni kutaka vitambulisho, lakini mwisho wa siku wakuja kupiga kura hawajitokezi. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunasema afadhali tuliona kulikuwa kuna unafuu, na hali halisi kwa kimsingi ilikuwa hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine changamoto gani ambazo mlikutana nazo tofauti na hizo ambazo umetueleza za watu kujitokeza, ambazo pengine ni zimejitokeza tofauti na matarajio yenu kama serikali?
Changamoto mojawapo kubwa iliyojitokeza ni baadhi ya wagombea kujitoa katika uchaguzi. Ile ilikuwa ni changamoto ambayo hata mimi imenipunguzia ufanisi wangu, kwa sababu nilihitaji kufanya kazi katika uchaguzi ambao unashirikisha watu wote, ili na mimi nijipime namna ambavyo naweza kufanya kazi kwa kuhudumia aina za wagombea wa vyama vyote. Kwa bahati mbaya hiyo haikutokea. Kwa na mimi nasema nimekosa nafasi mojawapo ya kujipima, kwa sababu nilihitaji nijipime na nilikuwa na malengo yangu, nilikuwa na target zangu ambazo nataka nizione nitazifikia. Kwa bahati mbaya hiyo sikuweza kufikia na ilikuwa nje ya uwezo wangu.